Lakini pamoja na kuangamiza, waqila, Mungu anasema tukasema kuambia idkhulun nara ma'ad-dakhilin, ingieni motoni na watakakwenda wapi? Motoni. Kuongokewa na mume, kuongokewa na mke ni mambo yanahitaji maombi ya hali ya juu. Kwa hiyo hawa ni watu waliopata maangamizi, ni wake wa mitume waliopata maangamizi kwa sababu ya kuwakiuka waume zao, kwa kushirikiana na watu maadui wa waume zao na maadui wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama sifa hizi zitakuwa zimekuvutia, haya yamezungumzwa kwa mitume. Inawezekana mume wako sio mtume wala sio shekhe, lakini ni mtu mwema. Sasa wewe mama wa Kiislamu, ukimtendea uovu mume wako kwa kuwa tu si msemaji, kwa kuwa tu sio mpigaji, ukamdharau, ukamdhalilisha, ukamfanyia mambo ambayo hupasi kumfanyia wewe kama mama wa Kiislamu, basi wewe kwa matendo hayo na matendo waliyofanya hawa wake wa Luthi na wake wa Nuhu, hamtatofautiana katika adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kama sifa hizi zitakuvutia na wewe siku ya Kiyama Mungu aseme idkhulun nara ma'adakhilina, jivishe sifa walizonazo hawa kina mama waliokuwa wake wa Luthi na wake wa nani? Wa Nuhu. Kwa hiyo tunabadilisha somo hili tusilielewe tu kwa maana ya mke wa Luthi na mke wa nani? Wa Nuhu. Na wewe unaweza kuwa una mume mcha Mungu, hakufanyii lolote baya katika maisha mnayoishi, ila yale ambayo yapo katika uwezo aliowezeshwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Kushinda na njaa sio makusudi yake, kukosa hela kutibisha sio makusudio yake, kukosa nguo kukuvisha nguo za thamani sio makusudio yake. Ni jambo la nini? La kiuchumi, ni jambo la kipato, ni jambo la riziki ambayo Mwenyezi Mungu amewafadhilisha watu juu ya watu, baadhi yao juu ya baadhi, hawa wakawa nacho, hawa wakawa hawana. Sasa usimdhalilishe mume wako kwa sababu hana, usimdhalilishe mume wako kwa sababu sio msemaji, kwa sababu hapigi, ni mtu tu kwenda msikitini, kwa sababu tu wewe una shughuli zako, umejiunga kwenye vikoba, unapata pesa yako, mume wako siku fulani hana pesa, ukaamua kununua nyama, anakula mume wako nyama ulionunua kwa pesa kwenye kikoba ambaye imekuruhusu yeye mwenyewe, kamwambia mambo ya kumkashifu. Hii nyama umeinunua wewe, unataka nikutengenezee mboga nzuri, umenunua wewe? Kula mamchisha yako uliyoleta. Sasa kama unataka uwe ufanane na mke wa Luthi, ufanane na mke wa Nuhu, badilisha maisha ya kumtendea ubaya mume wako. Ni kosa baya kufanya hayo, kwa sababu utakuja kuhusishwa na matukio yaliyohusu mke wa Nuhu na mke wa nani? Wa Luthi. Sisi tuko pamoja? Tuko pamoja? Bado tupo kwenye mume bora na mke bora katika maandalizi ya malezi katika familia zetu. Lakini hebu washa taa. Lakini Mwenyezi Mungu tena akatoa mfano wa kina mama wawili walioamini, kina mama wawili waliokuwa na imani, lakini mmoja katika hii mifano ya kina mama walioamini alikuwa ni mke wa Firauni, bila shaka ni mama Asia. Alikuwa ni mke wa nani? Wa Firauni. Yule Firauni aliyekuwa anasema yeye ndiyo Mungu. Sawa? Mmechoka. Yaani hapa kuna watu wanasinzia, kuna watu hawapo kabisa.
Tupo. Tunakusikia vizuri.
Eh?
Tupo.
Mimi ni mwalimu. Kwa hiyo kama tuko pamoja najua tuko pamoja, uzoefu nao. Kama hampo, hampo tu.
Asihukumiwe mmoja kwa wote.
Na
Asihukumiwe mmoja kwa wote.
wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun, na Mwenyezi Mungu anapiga mfano bora kwa wale walioamini kupitia mke wa nani? Wa Firauni. Firauni alikuwa ni Muislamu? Naam.
Hapana.
Alikuwa ni mtume?
Hapana.
Yeye hakuwa Muislamu wala hakuwa mtume, yeye alikuwa ni jabari aliyojiita Mungu. Lakini huyu mama Asia alikuwa ni mcha Mungu mwenye imani ya kumwamini nani? Mwenyezi Mungu. Kutokana na maisha ya Firauni na majigambo yake na kauli yake ya kujiita Mungu, mara nyingi mama huyu alikuwa anaomba dua akisema, Rabbi ibni li indaka baitan fil janna, e Mwenyezi Mungu ninakuomba unijengee mimi nyumba katika pepo yako. Wanajini min firauna wa amalihi, na uniokoe na Firauni na matendo yake. Wanajini min alqaumi dhalimin, na ninakuomba Mwenyezi Mungu uniokoe na matendo ya watu madhalim. Hii ni dua aliyokuwa akiomba nani? Mama Asia, akimuomba Mwenyezi Mungu amuokoe na Firauni, lakini pia akamuomba Mwenyezi Mungu amuokoe na Firauni na matendo yake, lakini amuokoe na watu madhalim. Hii ni dua alikuwa akiomba mke wa nani? Wa Firauni. Firauni alikuwa anajiita Mungu, lakini mke wake akawa anafanya nini? Anaamini. Ndio leo.